FiziNews 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews 24. Hii ni TV yako ambayo inakujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata taarifa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili. Tuanzie na huko Uvira ambako mtoto mmoja wa umri wa miaka 12 amefariki baada ya kuokota na kulipua guruneti siku ya Jumapili ya tarehe 12 Oktoba 2025 wiki iliyopita katika manispaa ya Kalundu mjini Uvira. Kwake Dunia Misi, mratibu wa Machozi ya Raia, ametoa pole kwa maafa hayo ya kiutu huku akitoa picha ya hali halisi ilivyokuwa.
Ndiyo, garçon wa 12 ans alikufa na explosion ya grenade mu commune ya Kalundu mu quartier Kabindula. Version ilikuwa huyo kijana alikuwa anaenda ni mtoto mdogo aliona kikitu kisaki kosa katenese, unaona hizo magrenade zikakuwa na modèle ya mingi sana kule kuilogota, kama alifungula njo kamuripukia mikono mbo. Unajua kama tuko mu zone opérationnelle na kuko kunakuwa hata macartouches za masasi ziko zinaanguka hapa, basodetu ya kuleo huko wanasababu na magrenade barabara wanasababu na huko mwingine hata anasababu hata na arme, na ile inaanza créer population inaanza ndio inaingia mu insécurité, mais surtout hawa watu wetu wa kidogo benye wanaendaka wanalogota logota vitu mabarabara mnjia, na ile inatuma iko na enregistrer maafa. Donc manake mwili semaine tuko na maafa isha toka Muvira ya mingi sana par rapport na gisi watoto wako wanalogota logota ma grenade. Tushakuwa na maafa mbili kwa mwa alilogotaka ngambo ya Kiaya, lakini kumuwaka pia na mwingine huu mwenye anakufa hapa, donc inaonekana kama déjà inakuwa menace. Tuko tunaendelea kuambia gouvernement itusaidie sana kusaidia kwa bakuwe bana sensibiliser basoda kukuwa na chunga masila yabo mzuri, mais aussi kwa sie ma société civile ni kwetu sasa na sie kukuwa na sensibiliser raia isikuwe na logota kila kitu kinaona mbarabara na logota, isikuwe na inaona kila kitu kile kiko sous forme ya effet militaire na wewe ukilogota. Tuko tunaambia population kama mkiko mnaona effet militaire, mko mwenda mnajulisha vyombo vya usalama ama ba autorité urbaine, mais aussi tunaendelea aussi kuambia population ya Uvira bakuwe banajikaza sana kukuwa na dénoncer ile. Sasa tuko na makaza mingi, kuko mtu Sodoma alizeka sababu bunduki kubarabara, alikuwa analewa, mtu mmoja akakuya pale akamata ile bunduki soda, akamata ile bunduki akaenda itia mwake, kisha sasa misako seka kwa ya msako bakekuta kwa mwake, ni c'est vrai lilogotaka, mais ile fait ya kuikuta mwake ikamletea problème, wakamfunga na sasa kwa ripoti kwa vyombo vya usalama.
Na huko Mwenga ni kwamba shirika la raia tarafani Mwenga limeomba kwa serikali kuu ya Kinshasa kutoa huduma ya kuridhisha kwa raia wenye magonjwa ya afya ya akili, pia likiwataka raia kuishi nao kwa pamoja na bila kuwabagua. Ni kupitia sherehe inayosherekewa kila tarehe 10 mwezi huu ya kila mwaka kuhusu afya ya akili, ndipo shirika hilo la tarafa la Mwenga limetumia fursa hiyo kwa kuomba serikali kutoa misaada. Bienfait Fazili Mulonda ni mmoja kati ya viongozi wa shirika la raia pa Mwenga, anaeleza fuatayo.
Kongamano la shirika la raia tarafani Mwenga limetambua ya kwamba hali ya ukosefu wa amani inayosababisha magonjwa ya kuchanganyikiwa, magonjwa ya kichwa iko kwetu kabisa. Unakuta watu wameishi katika hali ya kutojiamini, watu wanaishi katika hali ya kutaka hata kujimalizia maisha, watu wanaishi katika hali ya kuchanganyikiwa, katika hali ya woga woga na kujishtumu hata wenyewe. Wengine wamepata hata magonjwa ya kifafa na tatizo zingine hasa zinazolingana na kutumia pombe kali kabisa, ili kwamba labda wapunguze mawazo. Imeleta hivi matatizo ambayo raia wetu kabisa kwenye mitaa ya afya ya Kitutu, Kamituga, Mwenga na Mwana mtaani Mwenga wanapitia maisha magumu kabisa ambayo inahitaji kusindikizwa kabisa, ile ambayo imeitwa prise en charge psychosociale communautaire kupitia wale wataalamu Wanaoweza kutibu magonjwa haya ya kichwa. Ndio maana kongamano la shirika la raia mtaani Mwenga limeomba kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kudumisha hivi jitihada na mbinu namna gani ya kutibu na kufuatilia watu ambao wanaishi katika hali hii ndani ya mtaa wa Mwenga, mtaa wa afya wa Kitutu, Mwana, Mwenga na Kamituga. Na kwa raia tuache kuwacheka wale ambao wamekwisha kupata magonjwa haya, maana magonjwa haya yanaweza kutibika, yanaweza kupata suluhisho. Yale ambayo tunapata kufanya sisi sote pamoja, piganishe, tulete msaada wetu wakati inahitajika kwa watu ambao wamepata matatizo. Ya maana mtaa wa Mwenga hauepuke jambo hili, tukijua kwamba nasi pia tunapitia hali ya misukosuko ya ukosefu wa usalama na vita ambavyo vinapitia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeacha watu wengi akili kibabayuka kwenye mareseaux sociaux, kuna kama paniki ya mingi na kuchanganisha watu, milio ya risasi, watu kupigwa fimbo, kuna kwa hii kufungwa kiolela na kadhalika. Utakuta watu wamechanganikiwa kichwa.
Na huko Kibati ni kwamba waasi wa AFC M23 wameuteka mara tena mtaa wa Kibati tarafani Walikale. Hivyo ni baada ya wazalendo kuondoka kwa ajili ya upungufu wa vifaa vya kivita na chakula. Kwa jambo hilo, shirika la raia Mskopa Walikale laomba FARDC kusapoti vyema wazalendo. Duru za mashirika ya kiraia toka Walikale ni kwamba baada ya mapambano kati ya wazalendo na AFC M23, wazalendo wamefaulu kushika sehemu moja ya Kibati kabla ya kujiondoa muda mchache kwa ajili ya upungufu wa vifaa.
Kulingana na hii habari kuhusu mji Kibati, wazalendo walidhibiti hapo ni tangu siku 5 ambayo imepita, lakini kwa sasa walifanya repli strategique sababu ya upungufu wa munition na chakula ilikuwa vigumu sana kuweza kuwafikia kwa wakati, na vile vile kulikuwa milima moja ambayo tayari ilikuwa ako waasi hadi sasa ambapo hawakuweza kuwaondoa, na ile ikaleta wasiwasi ya kuendelea kubaki katika mji, ijapokuwa karibuni hapo kwa mlima moja waasi walikuwa wangaliki wanadhibiti mlima hiyo, sababu wazalendo baada ya kudhibiti mji wa Kibati walihitaji ndege ipate kupiga juu ili kwamba wapate kuendelea chini kwa chini, mbaya ndege kuweza kufika kwa haraka.
Hakuna appui logistique ambao wanapata kutoka ku FARDC ili mpaka wafikie kufanya hiyo repli strategique yenyewe inatokana na upungufu wa mamunition de guerre.
Tutakuelewesha wazi ya kwamba bwana journaliste, mara kwa mara wazalendo wamekuwa wakipigana na wakipata appui logistique ya FARDC, lakini vita hiyo ambayo ilipiganishwa Kibati hayakukuwa ya kujiandaa, sababu adui alikuwa akitafuta kupita njia ya mikato ili kwamba apate kusogea Kibua, na hapo ndipo alikutanana na wazalendo wa NDC Renove yake General Musa Shimiray Guidon, na mapambano yalipoanza wakirudisha waasi nyuma hadi kudhibiti sehemu kubwa ya mji na kwa muda ambapo walibaki hapo, logistique bado FARDC ilikuwa haiko tayari kwa sasa ile wakati kwa kupata kuwa renforcer, na hii ikafanya wakati zilipita wakapata kurudi nyuma wana journalist.
Je, kunakuwa kabisa ile collaboration yenye kuwa étroite kati ya FARDC na wazalendo katika eneo hilo la Walikale na kando kando?
Katika eneo ya Walikale na kando kando ni kama vile mkubwa na mdogo, hakuna shida yote, wanaishi kwa usalama na wakifanya kila kitu kwa umoja.
Upande mwingine, ameongeza kuwa hali ya kiutu ya raia iko hatarini juu ya ukosefu wa vitu muhimu.
M23 inaendelea kubaki katika mji wa Kibati na hapo mbele wanaendelea kufanya patrouille, lakini wazalendo endelea kudhibiti na FARDC position initiale yao, yaani sehemu kubwa sana inabaki katika mji wa Kibua, na huko mbele wakifanya patrouille ambao tayari wameendelea kujitayarisha kwa kuangalia namna ya kupata kuondosha adui katika eneo hili. Tunakuhakikishia kwamba ni vita, lakini tunatumaini ya kwamba vijana wamejitoa sana, wazalendo wanajitoa, jeshi la taifa wako pale kwa ajili vile vile ya kuwapatia mambo mengine, na vile vile kusema kwamba kuna kikundi kikubwa sana tutasema idadi ambao walitoka tayari kwa mafunzo hapo Biwe wasoda wa tayari vile vile wameelekea. Kuna tuna matumaini kwa siku chache hapa watakuwa wameondoa maadui katika maeneo ambao wanaendelea kuji. Upande wa raia wanaishi maisha mabaya, ukosefu wa maji, chakula, dawa, watoto hawasomi sababu ya vita hiyo ambao wauni wameshurutisha. Na kwa sasa kabisa wengi wameishi katika miji isiyokuwa na wengine wako katika misitu, na kwa ajili ya Na vijana wazalendo ambao wamejitoa usiku na mchana kwa kupigana, na wakati wote wanaweza kuwa na mapungufu fulani, gouvernement tayari kwa kwenda kusukuma hapo vikosi zaidi ndege, sababu waasi wameendelea kudhibiti sana milima, lakini ndege itakuwa imepiga juu na jeshi la taifa litakuwa limepiga chini, ambayo imeungwa mkono na wazalendo. Ndio tunahitaji kabisa donc logistique ikuwe bien renforcée na équipement kwa kila jeshi.
Mpenzi mtazamaji, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu.
FiziNews 24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.